Saa 4 asubuhi, maafisa wa utawala walikuwa wakijaribu kufungua chumba kimoja kati ya 9 mahali ambapo ni kituo maarufu cha utengenezaji pombe haramu ya kangara na chang'aa. Ndani palipatikana mashine maalum inayotumiwa kukagua kangara kabla iwe chang'aa, na maafisa wa utawala wakiongozwa na Inspekta Barnabas Kimtai na chifu wa tarafa ya Bondeni Rosemary Mwangi waliongoza operesheni hiyo. Na hii si mara ya kwanza ya wao kutaka kumtia nguvuni mshukiwa, ni jaribio la 8. Wanja, jina analofahamikana nalo kwa majirani na wateja wake, ni mwanamke aliye na umri wa miaka karibu 40 na anadaiwa ndiye mgema mkuu wa kangara na chang'aa katika mtaa huu wa Canyon mjini Nakuru.
We've raided this area for more than 8 times. The brewer is notorious and she has always been running away from us. But today we have been successfully led to this area. We wrecked at night.
Inadaiwa Wanja ni mfanyikazi wa baraza la manispaa ya Nakuru na kila wakati shughuli hiyo ya operesheni inapotekelezwa yeye hutoweka tu.
Hata mimi nasikia hivyo, na at least tutaenda hata mpaka municipality ya County Council ya Nakuru ili tujue kabisa mshukiwa huyo kamili.
Molasses, which they claim these are raw material, and it's used as a raw material. It's animal feed actually, so it should in no way be used in manufacture of illicit brews.
Ndani ya kibanda chake palipatikana kangara ya lita 22,000 na chang'aa lita 150 na washukiwa 11 kutiwa mbaroni.
Wanakuanga na syndicate kubwa sana, mara kwa mara huwa wanajificha.
We have managed to arrest 11 suspects who will lead us to where she is hiding.
Kulingana na waundaji pombe hii haramu, wasema wako na kibali kutoka shirika la KEBS.
But the rule is there is no brewing or sale of illicit brew or alcohol in residential areas. This, as you can see, is a residential area, and the environment at which they are brewing is very, very filthy. It's very unhealthy.
Operesheni hii ilitekelezwa kwa mpango wa kuwashirikisha jamii kupitia mradi wa sera ya nyumba kwa nyumba katika mapambano dhidi ya pombe haramu. Zipporah Karani nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Nakuru.